Yohane alikuja akasema, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu Kristu naye alikuja akasema, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini kwa siku ya leo inakuwa toweni, toweni. Utakapotoa unafungula baraka, unafungula milango ya baraka ndani ya makanisa yako, unafungula. Ndugu yangu, baraka ifunguliwi kama uko na dhambi. Kama uko na dhambi unapoteza tu mshahara wako tu bure. Kama uko na dhambi unapoteza makuta yako tu bure. Ni mbele, tengeneza mbele roho yako, tengeneza mbele nafsi yako. Acha dhambi, tubu, tengeneza maisha yako ndugu yangu. Leo inakuwa utaenda nje ya nchi, utapata magari, utafanya hivi, utakuwa mtajiri mkubwa, utapata mchumba, utapata mke mzuri, mume mzuri. Ndio inakuwa kwa siku ya leo. Hakuna tena kuangalia maisha badala hii tunapoishi, kuna maisha mengine au hapana. Badala ya hii maisha tunaishi ndugu yangu, kuna maisha mengine. Watu kwa nalongofya, wapastori wengine wanalongofya watu na wazungu sio wanalongofya watu, wasema ukishakufa basi unajilalia tu lwako. Ndugu yangu, kuko maisha ingine badala ya hii. Yesu alisema tubuni. Yohana alisema tengenezeni njia zenu, nyosheni mapito, tubuni. Mungu atusaidie sana. Hata ukuwe na magari ngapi, hata ukuwe na maisha ngapi, ndugu yangu, jua ya kusema hiyo magari hatakufungulia mbingu, hapana. Jua ya kusema hautaingia mbinguni kwa ajili ya hiyo magari wala hiyo kitu gani kenye banakutabiria kisha unapata. Hautapata kama uko katika dhambi.